Ndiye atakuwa wangu. Lakini Your Excellency, chenye kimefanya watu wao wakupende zaidi, usisikize wale wanakuambia ati hakuna kazi inafanywa juu ya gari. Nataka kukuambia wanakupenda juu ulianzia na kazi kule kwa maofisi, ukafanya kazi huko kwa makaratasi, ukiachilia yoyote iende, ukiwa umesimama sambamba na His Excellency the President. Wakati maneno ya kule kwa ofisi ilimalizika, wewe kweli ni mwalimu, ukakuja mashinani ndio uone ile kazi ambayo mlipanga mkaandika kwa makaratasi na mkaiachilia juniors kama inafanyika. Kwa hivyo wakati unaambiwa gari juu, tunakuona wewe ni kama Yesu. Yesu alianzia kwa kanisa, alipofika umri alikuja huku mashinani ndio angalie watu wa Mungu yake, na huko ndiko alikuwa anakutana na wengine wako na umaskini, anawaponya. Wengine anapata hawana chakula, anawapea chakula. Wengine anapata hawana nyumba, anawapea. Wengine anapata wako na ugonjwa zile baya, anawaponya. Kama Yesu hangekuwa anatembea, hangekuwa anafanya miujiza, juu hangekuwa anakutana na watu kama hao. Na wewe je, kama hungekuwa unatembea, ungekuja kujua Maragua tuko na shida aje? Najua kuna barabara nyingi sana ambayo tumesaidiana ndio zifanywe. Kuna ile kubwa sana that is 62 kilometers kutoka pale Bombo kupitia Kamahuha kwenda Methini mpaka Ithanga. Kuna ile ingine inaanzia Sabasaba inaenda mpaka Kamahuha. Kuna ile ingine kutoka Kamahuha kuja mpaka Kaharate, na ingine imetoka Maragua imeenda mpaka huko Ichagaki Gavori. Nimemuita wakati tumekuwa na shida ya kuanzisha na kupea wamama pesa, tukafanya harambee kubwa sana. Ulikuja kule Gakoigo na tukafanya harambee kubwa ikatupea pesa, tukakusanya na zile vikundi za wamama. Pia ametukujia harambee kule Kamahuha. Siku ile ingine amekuja. Wacha nikuulize, baba mzai mtoto na baba mlei mtoto, ni nani baba? Ni nani baba? Baba ni yule analea mtoto. Baba ni yule anajua mtoto ni mgonjwa anataka dawa. Baba ni yule anajua mtoto amefukuzwa analipa school fees. Kwa hivyo tukisema Your Excellency umetufanyia kazi ya kutosha, hatutakosea. Usiambiwe na watu ati usikuje kutaja maneno ya development. Kama ulikuweko pale mwanzoni na ukakuja ndio uangalie ni wapi hakuendi vizuri na ni wapi kuzuri, wewe ni baba na uko sawasawa. Wachana na wengine wanaitwa baba na hakuna kitu tunaweza guza. Hiyo ingine, Your Excellency, asubuhi hii tumesumbuliwa na hii serikali, na sijui hii serikali yetu imekuwa desperate aje mpaka wanaingia kwa maneno ile kidogo kidogo, very petty. I think the government has become very desperate. Hii asubuhi kutoka saa 2 tulikuwa tupeane driving licenses, tulikuwa tupeane birth certificate. Can you imagine? County Commissioner anaamrisha DCC mpaka kwa officer wa kupeana birth certificate. Wamama ambao walikuwa wamefika hapo saa 2 asubuhi wasipatiwe birth certificate, ili hali policy ya serikali ndio imesema kila mtoto apewe birth certificate. Alafu wamekaa hapo hawawezi wakapewa juu walikuwa wanasema birth certificate zikipeanwa, wewe uingie saa 9 zitakuja kuandikwa Sugoi na upeleke Sugoi. Si ni aibu? Si ni aibu? Hii ni shame. Lakini nataka kusema William, wakati mwingine unaona hii maneno ikifanyika, ujue wewe ni mwanaume wa nguvu. Umetisha hii serikali, ametisha hii serikali mpaka imetingizika.
Simamisha serikali mzima kufanya kazi kwa hizi maofisi. Haki ya Mungu, wewe ni mwanaume. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Haya, ya mwisho, ya mwisho, kuna wakati tulikuwa tunatembea na William, ile wakati ambao tulikuwa tumeshikana na wale wamama unaona pale, tulikuwa tunaenda tukiinua wamama tukiwapatia chenye hawana, na hiyo kazi yote tulikuwa tunasaidiwa na William. Juu William amezaliwa na mama, ameoa mama na amezaa wasichana ambao watakuwa mama wa kesho, na kwa hivyo anajali wa mama. Nikamwambia tukiwa kule Kirinyaga tulidungwa mimba na bado ndiye mimi hapa, lakini mimi kafika pahali nikaambiwa mimba yangu iko na complication tu kidogo, nipumzike. Kwa hivyo William, hiyo wakati wote nilikuwa nimeambiwa mimba yangu iko na complication, nipumzike juu tuliambiwa mimba tunayo ya miaka 10 na ikiisha tutazaa na tutazaa William Samoei Ruto. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na chenye napendea William, yeye ni mtu wa kusikiza, yeye ni mtu anaangalia shida iko wapi, kazi yake next ni kutatua. Huyu mwanaume ako sawa. Alafu unaangalia baba yetu His Excellency the President anaitikia kupelekwa njia zingine za kando na watu wengine wamemzunguka hapo. Our president is the face of Kenya. Our president is the face of Kenya and he is the father of this nation. Hatakiwi kuwa kuna mtoto anapenda na mwingine hampendi, ili hali ule anasema hapendi, yeye ndio alimsaidia kuingia kwa hii serikali yako saa hii. Lakini angekaa apumzike vizuri, alafu angalie sisi wananchi tuuziwe sera na wenye wanataka presidency, na mwenye tunaona ako sawa anatosha kama William, yeye amehaswa kutoka hapa chini mpaka pahali amefika. Tuone huyo ndio sawa, atuachilie tukimbie na William. Wacha nikuulize ya mwisho ndio nimalizie, nimuite His Excellency. Tunataka mtu ambaye wakiwekwa kwa 100 meters akisimamia nchi ya Kenya atakimbia 100, au tunataka mzee wa kushikwa mkono? Haya, swali ingine, tunataka president ambaye kuteremka kwa stairs ni wa kushikwa mikono au ni kuenda sababa? Huyu kijana anaitwa William Ruto, huyu ni wa masafa marefu, huyu ni wa masafa marefu. Ukimwangalia hivyo, wakati tumedansi hapa, siaki amenishinda, na si huyu ndio tunataka wa safari ya Kenya hii, ndio awezane na kazi ya kuinua mwananchi kutoka pale chini amuinue. Amekula na mikono bila kijiko, na amejua mwenye kukula bila kijiko anachomekanga. Kwa hivyo akikuangalia atajua hii maneno. Kwa hivyo tunataka kukwambia Your Excellency, tuko na wewe. Hawa watu walikuja Murang'a siku ile ingine, Azimio, hiyo kiwanja haikuwa mtu. Hawa wamejileta, na ndio unaona serikali iko na uoga, ikisikia unaingia wanapatwa na butwaa, si ndio? Your Excellency, Your Excellency, unajua juu uko kwangu leo na umenifanya niwe na maringo ya kutosha, na kila wakati tumetembea na wewe unaniambiaga, mama, unajipanga, usipojipanga utapangwa. Nimekataa kupangwa. William, uko sawa. Hebu amuka hapo, tembea sambamba, wajue.